Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Tunapiga hii kuambia timu zingine zote. Hawa wamepanda daraja ya kwanza, wamekuja ligi kuu, wamekuwa mabingwa katika daraja ya kwanza wote. Si unaelewa si? Kakutana na bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii tunapokutana naye mtu kama huyu lazima tumkamue kwa sababu huyu hana adabu.
Kwa hiyo unaambia leo ilikuwa kama Super Cup fulani hivi.
Kaka.
Mabingwa na bingwa.
Umeelewa sijui? Ile ambayo inafanyika tarehe 15 mwezi wa 9 Saudi Arabia. Bingwa Super Cup ule. Si ndio? National pamoja na Usma. Kikanuni kingetakiwa sisi. Lakini huyu ni bingwa wa kombe la daraja la kwanza na bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ni Super Cup. Yaani umempiga 5 kumwambia huku kuna wakubwa. Lakini huyu alianza mechi kwa kutokuwa na adabu. Kampiga Namungo. Namungo ni mkubwa mwenzetu na mwisho Namungo pale kwake, si ndio? Alimdhalilisha Madunduka, alipata sare pale, si ndio? Sasa unakuja ligi kuu unapiga wakubwa bila adabu, wakati ligi kuu kuna mwanaume tu mmoja Young Africa. Tumemkamua kweli kweli. Sasa hizi ni salamu kwa yote ambaye anakuja mbele. Lakini salamu hizi kwa kipekee tunaenda kumpeka Lemeleki tarehe 15. Sinajua mambo.
Ligi ya mabingwa hiyo.
Sasa ligi ya mabingwa sisi ndio mabingwa. Yaani sisi tunaenda kwa ajili ya mabingwa barani Afrika. Yaani sisi tumeenda ligi ya mabingwa mabingwa. Hatujaenda klabu bingwa kama mshindi wa pili ligi kuu Tanzania bara. Hatujaenda klabu bingwa kama mshindi wa 8 kombe la Azam Federation. Hatujaenda klabu bingwa kama mshindi nafasi ya 4 katika kombe la Mapinduzi. Tumeenda klabu bingwa kwa ajili ya mabingwa. Ndio maana nimekwambia mabingwa wote wote ambao nafahamu duniani wameanza raundi ya kwanza. Mabingwa wote wote wameanza raundi ya kwanza. FC Rabat bingwa wa Morocco ameanza raundi ya kwanza. ASEC bingwa wa Coast ameanza raundi ya Young African bingwa wa kwanza ameanza raundi ya kwanza. Vilaza wote wanaanza raundi ya pili. Na sisi tukasema kabingwa msimu huu itakuwa ni maarufu na nzuri kulinganisha na msimu uliopita. Wewe aliaji nikwambia
Uzuri, yani uzuri unaongezwa na nini?
Mwalimu Yanga, unataka kuniambia Ahali ni kilaza?
kaka, narudia tena. National Ahly kwa Yanga hii ni kilaza. Madunduka kwa Yanga hii ni
Mwalimu, kabla hatujafika, hem tubu zambi kwanza. Tubu zambi kwanza.
kwanza unajua kwa sababu gani nasema ni kilaza? Unajua huu ni mjadala, si ndivyo? National Ahly anakutana na nani? Anaenda kukutana na St. George. Nakukumbusha mwaka 98. Inawezekana kwa hujazaliwa. 98 anacheza National Ahly na St. George. Wanatoka 2-2 kule Cairo. Wanaenda kule Sopia wanatolewa. Mwaka 2001 nakukumbusha wewe, National Ahly anakutana tena na St. George. Bila bila anatolewa kwa penalty. Kwa National Ahly anakutana na mkubwa mwenzake ambaye anamtoaga miaka yote. Huyo anakuambia 98, anakuambia wewe anakuambia St. George, mimi namtia goli 6. Unaelewa sijui hapo? Kwa nikisema National Ahly ni kilaza kwa nani?
Bingwa wa Afrika, bingwa wa Afrika msimu uliopita.
Sio basi. Tunarudia tena. Bingwa hata msimu huu, mwaka juzi bingwa msimu uliopita alikuwa ni Wydad. Wydad nilisema ni kilaza. Na nikasibisha kilaza kwa sababu gani? Ndani ya miaka 10 Wydad amne kwa Wydad mbovu kama ya msimu ambao sasa kabingwa msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita, msimu huu ambao umepita, amepoteza ligi kuu, amepoteza kabingwa, amepoteza mpaka kombe la shirikisho kule kwao. Ukilaza wa mtu unategemea ndani ya mwaka husika. Mwaka huu nakwambia tena National ni kilaza kwa St. George. Akipita manake ni miujiza.
Wakati msimu ndo kwanza uko mapema hiyo.
Ndio mapema sasa kesho kuna tarehe 15. 15 anacheza kule, anacheza Super Cup.
Mwalimu, umemuona wapi?
Asante. Unaona kitu kimoja. Kila mtu na mbabe wake, si ndio? Nikisema Simba ni kilaza kwa Toto nakosea?
Toto Africans.
Nakosea. Narudia tena nikisema Simba sio kwa kipindi brother, kipindi anacheza hata sasa hivi Toto.
Kwa kipindi kipi sasa? Maana Toto hawapo sasa hivi ujue.
Wakisema Simba na Toto.
Mwalimu, Toto yuko wapi? Toto yuko wapi mwalimu?
Si basi hatuzungumzii Toto yuko wapi. Simba kipindi anacheza na Toto, hata sasa hivi Toto isiko daraja ya pili. Wakutana na Simba, Simba anapotea. Hiyo unajua sababu gani? Unajua katika maisha kuna mtu ambaye kutana naye ni mbabe wako. Kwa National Ahly akutana na mbabe wake. Nilikwambia wewe msimu uliopita mashindano ya kabingwa yalikuwa ni dhaifu, na nikasema kundi la Simba ni vilaza wote. Msimu huu Vipers ametolewa tolewa. Raja Casablanca imeshika nafasi ya 5, hata msimu huu hajashiriki mashindano ya kabingwa. Ilikuwa kuna kundi gani? Si ndio? Simba ameshika nafasi ya ngapi msimu huu ligi kuu Tanzania bara? Ndio maana nakwambia timu ambazo katika Simba kundi lake timu zote 4 wote kwa ni vilaza na wamebaki wawili tu mashindano ya kabi. Niulize katika kundi la Yanga, TP Mazembe yuko wapi? Si anakutana na nani? Anakutana na Big Bullets. Si ndivyo? Tulize. Lia Bamako yuko wapi? Young Africa yuko wapi?
Nilivyosema kundi la Simba ni vilaza, ni kuwasibisha namna hiyo. Nilisema kundi la Yanga ni gumu, nimekuwa namaanisha namna hiyo. Kwa Yanga usifanishe na hizo timu zingine zozote. Ndio maana wewe nilikuwa nakwambia mtafuteni yule mtu anataka Kisugu, si ndio? Nataka nimwambie mdogo wangu ule Kisugu. 2018 Yanga inapambania ligi kuu ifike nafasi ya 16 barani Afrika. Simba anatoa hatua ya kwanza hapa kombe la shirikisho. Unanielewa sijui? Yaani nakurudia tena 2018, 17, 18 Yanga ya Mwinyi Zahera inaenda kombe la shirikisho hatua ya makundi.
2000
Simba anatolea hatua ya kwanza kombe la shirikisho. Kwa sisi tunapambania ligi na nafasi ya 16, yeye anatolea hatua ya kwanza. Kipindi sisi tunatengeneza ligi kuu ya bora, Watanzania wanasema bwana anayekwenda ni huyu. Yeye anaenda Afrika Kusini kuchoma uwanja kwa ajili ya shirikina. Sasa hivi mwanaume
Ilikuwa robo finali ile.
anarudia tena. Kipindi ligi kuu tunapo sikia kwanza.
Ilikuwa robo finali kwanza ambayo wanachoma uwanja.
Ipi? Ndio maana kwambia hivi kipindi hicho.
Yanga alikuwa wapi kaka?
Sikiliza basi. Kipindi hicho Yanga inapambania ligi kuu kwa nafasi ya 16, Simba anachoma uwanja. So choma uwanja anatoa raundi ya kwanza. Kipindi Simba anasema anachoma uwanja kipindi hicho, maana yake kipindi hicho dunia yote kuna corona. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa maana yake corona, mtu bado kipindi cha corona amepata nafasi, Watanzania akasema hii ndio itakuwa basi muda mwafaka wa madunduko kucheza finali. Yeye anakamatwa kwa ushirikina na kafu anapiga faini dola 10,000, milioni 23. Yaani Tanzania inachafuka kwa ushirikina, kwa kuanga, kwa ajili ya madunduka. Kipindi hicho mwanaume anapambana ligi nafasi ya 16, yeye anachoma uwanja. Sasa tumaini wa Tanzania, tumaini wa Afrika Mashariki, tumaini wa CECAFA, wanaamini msimu huu Yanga ndo mkombozi wao, watabeba katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na CECAFA katika mashindano ya kabingwa. Na hiyo kashathibitisha mtu kapigwa 5. Kipindi sisi tunakutana na magiant kuingia tu ya makundi, yeye anakutana na Vileza. Nakuuliza wewe, nakuuliza ndugu yangu, Simba amemtoa nani giant kuingia makundi ndani ya miaka 5 ya corona? Ukinitajia napo shilingi 10,000.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote. Umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.